Hi guys, okay, ni mimi Sylvia Filmon Welles at Angel TV, niko hapa kukupa updates kuhusu show ya D Nasse ambayo ilifanyika Sami Lounge ikiwa na lengo la give back to the society, ambapo D Nasse baada ya kufanya show hiyo akaamua asilimia fulani ya pesa zake alizozipata kutoka kwa mashabiki basi aende ku give back to the society, ambapo akaamua kutoa asilimia fulani azipeleke katika kituo cha afya ambacho kipo hapo Tunduma ili kuonyesha upendo wa dhati kwa mashabiki zake. Ulikuwa nami Sylvia Filmon at Angel TV.
Kwa jina naitwa Dr. Jackson Jafes Karumuna, ni kaimu mganga mfawidhi katika kituo cha afya Tunduma. Kwa kituo chetu ni kituo ambacho kiko katika halmashauri ya mji Tunduma na ni kituo kikubwa ambacho kinahudumia watu wengi kulinganisha na vituo vingine vyote vya private pamoja na vituo vya serikali. Lakini kwa hiki kilichofanywa na msanii cha kuleta msaada katika hiki kituo, ameona ni sehemu sahihi, sababu ukiangalia, ukianza na huduma za kina mama, sisi ndo kituo chetu kinaongoza kwa kuzalisha kina mama wengi ambao ni idadi ya kuanzia 600 na kuendelea kwa mwezi. Kwa hiyo ni kituo kikubwa, hata ndani ya mkoa kinaongoza. Kwa hiyo msaada umekuja sehemu sahihi, lakini vile vile tumekuwa tukipata ajali nyingi, wahanga wengi wa ajali kulingana na mji wetu wa Tunduma ulivyo, na wengi wanakuja katika kituo hiki ukilinganisha na vituo vingine vyote. Na kwa hiyo huu msaada ulioletwa na msanii katika hiki kituo, kwa kila ambacho amekipata kulingana na kazi aliyofanya jana, sisi tunapokea kwa mikono miwili, na itaenda kusaidia wale watu ambao wanakuja, wagonjwa wanakuja hapa wajiwezi. Kwa sababu mtu ukipata ajali unakuwa hamna mawasiliano, hujajipanga na ndugu. Kwa hiyo mtu anafika hapa anahitaji kupata huduma hapa na pale, lakini kwa kufanya wepesi wa huduma hii hela itaenda kusaidia kwa kipindi hiki. Lakini vile vile kuna wakina mama, tunajua huduma za kina mama ni bure. Kwa msaada kama huu utaenda kupush kununua vitu vidogo vidogo baada ya mama kujifungua au pamoja na kufanyiwa operation. Lakini kuna watoto vile vile ambao wanakuja wanaumwa, nao ni grupu ambalo tunahudumia bure. Lakini ikitokea wale ambao hawajiwezi kabisa, hii hela itaenda kuwasaidia. Kuna watu wengine wanakuja hawajiwezi, alikuwa kwenye safari au ameibiwa, amefanywaje, ameletwa hapa akiwa anaumwa, hawezi kuchangia chochote. Badala ya kumpa msamaha, hii hela itaenda kusaidia. Kwa ujumla wake nashukuru msaada. Basi itoshe kusema kwamba tumelipokea kwa mikono miwili, kwa niaba ya mganga mkuu wa halmashauri, kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo na kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu katika hiki kituo, tunapokea msaada na utafanya kile ambacho kimekusudiwa. Wale ambao wanajiweza au hata kama hujiwezi lakini umeguswa. Na sasa kwa vijana ambao ni nguvu kazi, tufikirie kurudisha katika jamii. Sasa kwa makundi ambao hawajiwezi, mojawapo likiwa hii wagonjwa. Kuna baraka nyingi mtu unapata kwa kufanya hivyo, lakini vile vile kwa ukimsaidia mtu akapona, vile vile unarudisha nguvu kazi katika jamii. Na ukirudisha nguvu kazi katika jamii, ndio hivyo tunavyosukuma gurudumu la maendeleo katika taifa letu. Kwa mimi ni waase wale ambao wanajiweza, wale ambao wana moyo wa kutoa, wafanye hivyo kwa kuendelea kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ni wakaribishe wengine waendelee kufanya hivyo katika kituo chetu, kwa sababu ni kituo ambacho kama nilivyosema awali kinaongoza kuwa na wagonjwa wengi ukilinganisha na vituo vyote ambavyo viko katika halmashauri yetu ya mji Tunduma.
Kwa kumalizia kabisa, ndugu yangu D Nasse, ni shukuru kabisa kwa moyo huu ulioonyesha, ikawe funzo kwa vijana wengine na ikawe mfano, funzo na mfano pale tunapopata kidogo chochote kile, basi tutoe basi kiasi fulani kuweza kuangalia wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo D Nasse, ni kushukuru sana sana, na pamoja na management yako kwa kuliona, maana ulikuwa na uwezo wa kutumia ile kufanya mambo mengine yale ambayo we kama we nadhani kuna mambo ambayo umepanga kuyafanya, lakini umeona utoe baadhi ya kiasi kije kwa ajili ya nini, kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nashukuru na tunatambua huu mchango uliofanya kwetu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare to channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X at Angel TV Online. Forever remember that Angel TV, we are one, we Africa, we made it. We are the first and the best. Thank you for watching our channel.